Wewe cha usiku, ni nini kimekuleta saa hizi? Kitu gani kimekuleta hapa? Eh? Niambie umefuata nini? Wewe si unajifanya wewe una akili kuliko mimi, si ndio?
Jamani bibi, unajua kabisa ni kwa nini nimekuja. Bibi, usinifanyie hivyo bibi. Unajua kilichonileta. Bibi, unajua kweli nimeweza nikawa ninasema nimekuwa jeuri, lakini hapana bibi, sikuwa jeuri mimi bibi. Nimekuwa nikikusikiliza, lakini bibi, muda mwingine nikawa nawaonea huruma wale watu bibi. Nisamee bibi. Bibi, unajua nilichofuata hapa kwako. Bibi, unajua ulichokifanya jana usiku bibi. Ile nyumba imekuwa ajabu sana. Mwenye nyumba amenisema sana kwa kosa ambalo sio langu bibi. Bibi, umeniweka matatizoni bibi. Kwa nini umefanya hivyo bibi? Bibi, niambie bibi.
Eti umekuja kuniambia upuuzi gani? Unaniambia nini wewe cha usiku? Mimi unadhani mimi ningekuacha tu ukae tu? Eh? Ufanyie tu maamuzi yako bila kunishirikisha? Ile niliyoifanya jana usiku, hiyo ni kama tu cha mtoto. Sasa kama utaendelea kukaa kizembezembe pale, nitakuwa nafanya hivyo kila mara, na utaona mwenye nyumba atakavyokuwa anakufanyia. Nilifanya vile makusudi, maana naona umelala sana. Nimekuamsha mjukuu wangu, rudi kazini, fanya mambo yako, achana na mambo ya kuonea huruma. Wao wanakuonea huruma, achana na hayo mambo. Sasa nimekukumbusha ile ya jana ilikuwa ni onyo.
Bibi, nakuelewa unachomaanisha. Nimekuelewa, wala usijali. Na ndio maana niko hapa. Nimekuja niweze nikueleze ya kwamba nilijua tu ni wewe bibi, na lengo lako ni kunikumbusha kwamba nisisahau kazi yangu. Sasa bibi, nimekuja, nataka nikwambie kwamba nimerudi kwa nguvu zangu zote. Tena nataka uniongezee nguvu, nianze kazi zangu upya, nianze kuwachangamsha, wachangamke, walilala sana kizembe. Basi bibi, naomba usifanye tukio lingine bibi, niachie mimi, kila kitu kitakuwa sawa bibi, sitazembea tena. Niamini utanipa na nguvu zako bibi. Nisamee bibi, nilikuwa mzembe sana bibi, nisamee bibi.
Oh, hapo sasa umenifurahisha mjukuu wangu, hapo umenifurahisha tena, nina furaha sana. Kwa hivyo nakuruhusu uondoke ukafanye kama nilivyokuagiza. Umenifurahisha ulivyoniambia umerudi kwa kasi mpya. Nashukuru mjukuu wangu. Sasa rudi, rudi, hakuna kiumbe ambacho kitakunyanyasa. Nimekuongezea na nguvu zangu. Nenda mjukuu wangu, nenda kafanye kazi niliyokupa. Sawa mjukuu wangu, haya, nenda salama. Kila la heri mjukuu wangu.
Yaani Kidawa jamani, ni kweli sijakuona siku nyingi sana. Angalia unazidi kuwa mrembo, eh? Mimi nilidhani nitakuta labda umeshaanza eka kama mimi, lakini hapana, umerudi kuwa binti kigoli kabisa. Yaani mtu hawezi amini kama una mtoto mkubwa kama Derrick. Haiwezekani. Unaendeleaje lakini?
Baba Jeni, jamani, hizo sifa mbona kama ni za uongo? Mi nimeshakuwa mama, ni vile tu nina sura ya utoto, ila mi ni mama mtu mzima jamani. Halafu mimi sitaki tukae hapa tuzungumze mambo mengi sana. Hizo mambo zako za kunisifia achana nazo bana. Mimi na wewe ni wazazi wenza tu, hatuna uhusiano wowote, huna haja ya kunisifia tena. Mimi kilichonileta hapa ni tuzungumze tu kuhusu mtoto wetu Derrick, tuweze kujua hatima yake. Ni kweli sasa hivi yupo boarding, tuliamua kumpeleka boarding ili tuweze kumweka mbali na familia yako, ili labda lolote litakalotokea aweze kuwa mbali, lakini haikuwa suluhisho kwamba hatakuwa na shida yoyote.
Jamani, jamani, kwa hiyo hutaki mimi nikusifie kabisa. Haya, ni kweli Derek yuko boarding. Sasa wewe unaona shida gani Derek akiwa boarding? Eh? Unadhani labda ni kitu gani kitampata akiwa huko? Hebu nieleweshe vizuri Kidawa, niweze kukuelewa, maana unanichanganya sasa.
Sikiliza Baba Jeni, mimi ninachokitaka ni usalama wa mwanangu, usalama wa maisha yake mpaka atakapokuwa mtu mzima. Mimi sina shida kabisa, ila shida ni mwanangu. Mimi kilichonileta hapa ninataka kufahamu, je, mwanangu ana haki yoyote katika vitu vyako, katika mali zako, eh? Katika urithi wako ambao utaacha kwa watoto wako au kwa familia yako? Nataka kufahamu hilo tu, kwa sababu isije ikatokea mwisho wa siku mwanangu hana chochote pale ambapo Mama Jeni atakapogundua kwamba ni mtoto wako. Mimi nahitaji kujua haki yake iko wapi.
Jamani, jamani, mbona mnataka kuniua kabla ya umri wangu eh? Mnataka mwanze kurithi mali zangu kabla mimi sijafa jamani eh? Kidawa, umenishangaza sana kwa hiyo kauli yako. Sikuwa nategemea kabisa. Wewe unajua kabisa Derek ni mtoto wangu wa damu, japo mke wangu hajui hilo, lakini nina uhakika nikiandika mambo yangu ya urithi lazima nimuweke mwanangu, siwezi kuacha, ile ni damu yangu. Lakini umenishtukiza mapema sana. Hili jambo tungetakiwa tuongee, sio sasa hivi, sio muda wake. Kidawa, umenikwaza Kidawa.
Baba Jeni, nadhani umenielewa vibaya. Sina jambo baya lolote juu yako. Mimi nasisitiza kwa sababu kuna leo na kesho. Wewe unajua ni siku gani unaondoka hii dunia, eh? Likitokea jambo lolote, kuna ajali, kuna nini, magonjwa, wewe unadhani mwanangu atakuwa katika hali gani, eh? Hatatambulika katika familia yako. Kwa hivyo mimi nakuomba tu, anza kuandaa mambo yako vizuri tu, upangilie kwamba kitu gani utampa mwanangu. Hilo tu, wala sikuharakishi. Fanya tu taratibu, maana hatujui kesho wala hatujui kesho yetu. Yaani hatujui siku wala saa kama vitabu vya dini vinavyotuambia. Kwa hivyo sioni kama nimekosea lolote. Ni hilo tu.
Ama kweli leo Kidawa ameweza kuniacha na mawazo eh? Nitafanya nini sasa? Amenipa wakati mgumu sana, lakini napaswa kufanya hivyo, japo sijui ni lini. Na je, nitafanya hivyo peke yangu au nikiwa na Mama Jeni? Na nikiwa naye sitabidi nimshirikishe, hawezi kujua nini kinaendelea. Ndipo hapo changamoto za ndoa yangu zitakapoanza eh? Sielewi, najua nilikosea, lakini sasa hivi ndo najutia. Sijui cha kufanya, sijui nianzie wapi, nianze kuandika urithi wa mali zangu. Siwezi kuandika kimya kimya bila kumshirikisha Mama Jeni. Itakuwaje sasa? Na nakumbuka kuna siku aliniuliza swali la mtego sana. Ni siku nyingi zimepita, lakini najua sikumpa jibu sahihi. Aliniuliza kama nishawahi kumficha kitu kwenye maisha yake, na mimi sikumpa jibu.
Oh, jamani nimechoka. Sijui sasa hivi saa